Kings, Wafalme wa Pili. Na niwakumbushe tu wapendwa, ya kwamba tunaingia mwaka mpya wa 2022 ambapo Bwana amenena nasi ya kwamba ni mwaka wa mavuno. I still feel, nasikia bado ndani ya moyo wangu Bwana anatutayarisha kupitia laini hiyo. Na niseme ya kwamba kama vile ambavyo tulishare na nyinyi neno la Mungu Jumapili ya kwamba Mungu anauliza uko wapi, bado nasikia Mungu katika ile laini kuna kitu anataka kuzungumza nasi. Na leo niko na ujumbe ambao kichwa chake ni making a room for your miracle. Kumbuka tulisema ya kwamba kama ni mwaka wa mavuno, ama mtu akisikia kuhusu mavuno, the next thing you think about ni kutayarisha ghala ama store, mahali ya kuweka ile mavuno. Sasa nimesikia tu Bwana, na amini kabisa, uniamini ya kwamba ninajua leo ni Krismasi na ninajua ninapaswa kuwa nikiongea juu ya Krismasi. Amen. Najua hivyo na nilijaribu sana, lakini Bwana alikataa nizungumze juu ya Krismasi kabisa. Ukienda every church, actually karibu dunia yote, leo tunazungumza juu ya vile mwana alizaliwa, anaitwa Mwokozi alizaliwa. And I also wanted to do that kwa sababu hiyo ndio desturi ya makanisa ya Kipentekoste siku ya leo kuhubiri kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Na hata nami nilitaka sana, niling'ang'ana kabisa kutafuta ujumbe, lakini Roho akaniambia hapana, nataka uambie watu wangu, I want you to tell my people to make room for their miracles. Praise the name of the Lord. Na nikajua Mungu anasema tutengeneze mahali pa muujiza ama baraka yetu, kwa sababu kuna kitu kubwa Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Kwa hivyo uniruhusu tu niongee hayo, hata kama ni Krismasi. Haleluya! Bado kuna Krismasi ingine inakuja na tunaweza kuongea, lakini leo, praise the name of the Lord, I want to share what the Spirit is speaking to my spirit more than what the world is saying. Amen. Kitu cha kwanza nataka kusema ni ya kwamba response yetu kwa Mungu ni kitu cha muhimu sana. Response ni nini? Jinsi ambavyo tunajibu Mungu, jinsi ambavyo tuna act kwa Mungu ni kitu ya muhimu sana. Na kuna kitu nitakuwa nikirudia katika ujumbe wa leo, nataka ushike vizuri ya kwamba Mungu, God is not moved by the obvious. Yaani zile vitu za kawaida haziguzi Mungu. God is moved and touched by faith. Mungu huguzwa na kusukumwa na imani. Haguzwe na hasukumwe na uchungu wako. Mungu hataguzwa ama act ama atende kitu kwa sababu ya kusukumwa na shida yako, ijapokuwa anaiona. Mungu hasukumwi, nataka usikie vizuri. Mungu hasukumwi na shida, Mungu husukumwa na imani. Mungu haguzwi na shida, Mungu haguzwi na uchungu wetu, Mungu anaguzwa na imani yetu. I want you to get that. Because sometimes wakati mwingine tunafikiria kwamba Mungu ananiona, anaona uchungu wangu, anaona shida yangu, kwa hivyo atanihurumia, unakaa. But I want to tell you today ya kwamba Mungu hataguswa eti kwa sababu unalia, eti kwa sababu unaumia, lakini Mungu atasikia kilio cha imani. Praise the name of the Lord. Mungu huguswa na the cry of faith. Hiyo ndio nataka tushiriki na wewe leo. Mwanzo 1 aya yake ya pili. Ukianza Mwanzo 1, Genesis chapter 1 inasema at the beginning God, yani mwanzo Mungu. Then verse 2 anasema ya kwamba dunia ilikuwa ukiwa, giza ilikuwa imejaa dunia. In other words, the whole world was empty. Dunia yote ilikuwa tupu, ilikuwa haina kitu. Biblia inasema kwamba giza ilikuwa imetanda dunia yote, lakini kuna kitu moja anasema, lakini Roho wa Bwana alikuwa anatambaa juu ya dunia. Nataka usikilize vizuri, this is a point ambayo nataka ituongoze, ya kwamba dunia ilijaa giza na ilikuwa utupu, there was nothing. But hata kama ilikuwa nothing, the Spirit of the Lord, Roho wa Bwana bado alikuwa anapaa duniani kote. And that the Bible says, katika hiyo hali ya utupu na giza, the God said, Mungu Akasema. And then when God said, the Spirit got into action. Akasema na kuwe na nuru. Roho Mtakatifu akasukuma nuru ikaja. That means now dunia hiyo ambayo ilikuwa tupu ilikuwa tu inagojea. Praise the name of the Lord. Ilikuwa inagojea Mungu aseme neno ili vitu. Na ukifuata hapo utasikia Mungu aliendelea kusema na kuwe na hii, na inatendeka. What do you think was happening when God was saying something? Wakati Mungu alisema kitu, Roho Mtakatifu akafanya itimie. Na kama nikwambia hata leo, praise the name of the Lord, the Spirit of the Lord is still moving. Roho wa Bwana bado anafanya nini? Anatembea hata ndani ya nyumba yako, ijapokuwa haumuoni, bado Roho Mtakatifu anatembea. Hata juu ya hiyo maisha yako bado Roho Mtakatifu anatembea, anagojea neno. Kama wakati wa mwanzo alikuwa tu anagojea neno kutoka kwa Mungu, leo hii hagojei kutoka kwa Mungu kwa sababu Yesu ametupa mamlaka. Kwa hivyo hata sasa nataka kuambia, hata juu ya hiyo shida yako, hata juu ya hiyo mahitaji yako, the Spirit of the Lord is still hovering. Even today. Kuna mtu amesikia hiyo? Roho Bwana bado ako juu yake, hayuko mbali. Baba Wesley, hata leo the Spirit of the Lord is still there hovering, waiting for you to do something. Now, Second Kings, Wafalme wa Pili 4 na aya 9 inasema hivi. Kuna hadithi kidogo iko hapo, ndio sasa nataka tuiangalie, nitajaribu kwenda haraka haraka. Second Kings chapter 4 verse 9. Well, there's an answer, verse 8. Inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na ikawa atujiapo ataingia humo. Praise the name of the Lord. Now I want you to listen to this. Kuna mji unaitwa Shunemu. Na katika ule mji palikuwa na mama moja, na Biblia imemuita alikuwa ni mama mwenye cheo. Na ni kama walikuwa wamejenga karibu na barabara. Anasema kwamba Elijah alikuwa akipitia hapo kila siku. Biblia inasema regularly. Hallelujah. Elisha alikuwa akipita hapo regularly, yani alikuwa akipita hapo kila mara. But I want you to see this. Kwanza huyu mama alikuwa hana mtoto, alikuwa ni tasa, alikuwa na shida, alikuwa na haja ya kupata mtoto. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna kitu huyu mama alihitaji ni mtoto, na kama kuna kitu huyu mama angefurahia ni kama angejua njia ambayo angeweza kupitia apate mtoto. Kama vile wewe pia una baraka, una jambo fulani ambao unatamani Mungu atende katika maisha yako, na unatamani kama ungejua njia ambayo ungepitia upate. Sasa sikiliza vizuri. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa akipitia pale kila siku, lakini sikia, kupitia karibu na nyumba yao haikuwa faidi hata kidogo. Na Biblia inasema regularly. In other words, mtendaji wa miujiza alipitia kwao regularly, yani wakati wote, mara nyingi katika nyumba yao. Mpaka siku moja Biblia inasema huyu mama akaambia mumewe, mimi naona huyu mtu ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye ako na baraka. Akasema, nakuomba mume wangu uniruhusu tumjengee kanyumba, tumjengee kanyumba ili baada ya kupita awe anafanya nini? Anaingia. Praise the name of the Lord. Na pale tusimwekee tu kanyumba, tumtengenezee kanyumba na tumwekee kitanda na tumwekee kiti na tumwekee taa. That means now we are welcoming this man to come and stay in our house. And the Bible says mumeo alikuwa bwana mzuri kama mimi. So anasifiwe sana. Kwa nini nimesema mzuri kama mimi? Sababu mimi hushikia mshauri wa mke wangu.
Mimi husikiliza yeye. Bwana asifiwe sana. Kukosa kusikiliza mke wako kama zile babu zetu ulikuwa ni ujinga. Lakini sasa tuko di. Bwana kashoka, praise the name of the Lord. Tunasikiliza. Akisema kitu wewe sikiliza. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka amani ndugu, msikili. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And then they made a house. Walipotengeneza kanyumba, Biblia inasema huyu mzee akaingia. Alipoanza kukaa pale ndio akauliza, na hii nyumba mimi nimekaa na sijaona kama mtoto kanatembea tembea. Kaambia ni kweli hakuna mtoto. Akamwambia sikiliza wewe mama, mwaka utakapofika wakati kama huu, hii nyumba kutakuwa na kaboi kana. Praise the name of the Lord. Now I want us to look together. Kwanza beleni alikuwa akipita tu regularly. Lakini bado huyu mama, lakini siku moja. So now wakati mama alikuwa anaambia mumewe tutengeneze kanyumba, do you know what she was saying? Alikuwa anamwambia mumewe, nataka tutengenezee muujiza wetu kanyumba. Tutengeneze kanyumba ya muujiza wetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka nikwambia kwamba Mungu inawezekana amekuwa akipitia tu karibu manyumba yako. It is possible the Lord has been passing by until you do like this Shunammite woman, mpaka ufanye kama huyu mwanamke Mshunami, ukaribishe, utengeneze kanyumba ya nini? Ya muujiza wako. The woman noticed, alitambua ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu anapitia hapa kwetu, akasema hapana, sitamwacha apite, huyu ni mtu wa Mungu na huenda yeye ndiye amebeba muujiza wangu. Na Biblia inasema walipotengeneza kanyumba, Elijah akakuja na muujiza ukapatikana. Praise the name of the Lord. You need to make room for your miracle. Hallelujah. Sometimes nataka nikuonyeshe kwa maandiko, wakati mwingi Mungu hujifanya ni kama anataka kupita. It's like he just want. Huyu mtu alikuwa akipita tu, akigojea tu akaribishwe. Maana alipokaribishwa aliingia. Hallelujah. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatajisukumilia katika maisha yetu. God is looking for an opportunity. Opportunity. Najua Kiingereza. God is looking for what? For an opportunity. An opportunity to enter into your life. But yeye hatajiforce. Anagojea kama huyu mtumishi wa Mungu akaribishwe. Nataka unisaidie. Hallelujah. Jirani yako, do you have a room for your miracle? Hallelujah. Una kanyumba ya muujiza wako. Bwana anasema 2022 ni mwaka wa nini? Wa mavuno. But do you have a place for that harvest? Are you preparing a place? Now, in Luke chapter 18 ama Luka 18 kuna hadithi pale nataka tuone pamoja na wewe. Leo ni Injili, lakini tunazungumza juu ya kutengeneza chumba, tayarishia muujiza wetu chumba. Now, tunasoma hadithi ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa the blind Bartimayo ama Bartimayo kipofu. Na huyu jamaa alikuwa na shida, na Biblia inamuita a blind beggar, yani kipofu mwombaji. Hallelujah. Yani kipofu maskini. So now huyu Bartimayo, Biblia inasema siku moja Yesu alikuwa akipitia Jericho, akipitia katika mji wao. Jesus was passing. Listen to me. Yesu alikuwa akipita, hakuwa akienda kwa Bartimayo. Tuko pamoja wapendwa? Hakuwa akienda kwa Bartimayo. Lakini Bartimayo mahali alikuwa ametengeneza kituo chake cha kuombea, akasikia kelele. Akauliza watu, hiyo kelele ni ya nini? Akamwambia ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Akasema Yesu mgani? Mwenye nasikiaga akitenda muujiza. Akasema leo ndio nimepata nafasi, nitatengenezea muujiza wangu nafasi. Aliposikia Yesu amekaribia, Biblia inasema akaanza kupaza sauti. Akasema Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Praise the name of Jesus. Watu walipokuwa karibu na yeye wakamwambia, nyamaza, unasumbua Bwana, hata hutasikika. But the Bible says ya kwamba alipopigiwa kelele ndio alipaza sauti zaidi. The more walipompinga zaidi ndivyo walizidi kuongeza volume.
Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akasimama. Jesus stopped. Actually, the Bible says Jesus stood still. In other words, the Son of God came to a standstill. Yaani mwana wa Mungu akasimama. Alisimamishwa na nini? Na kilio. Praise the name of the Lord. Nataka kusema ya kwamba Bartimaeus cried for his miracle. Bartimayo alilia kwa muujiza wake, alijitengenezea muujiza. Hakuwa aponywe siku hiyo, lakini alipolia, Biblia inasema, na Bwana kwambia leo Yesu angepita tu. Haha, anajua Bartimayo ni kipofu. Si kwamba Yesu hakujua kuna kipofu, lakini angepita tu, angepita na Bartimayo abaki na shida zake. Ndivyo wengi wetu wamebaki na shida zao. Wengine ni kwa sababu ya ustaarabu. So many of us hawaelewi kwa nini tuna shout kanisani. Hello? Wengine wao hawajui kwa nini tunarukaruka tunashangilia kanisani. That is because we know ukweli ya kwamba kuna vitu vingine nisipolia sitasikika. Yesu atapita tu na kuacha hapo umesimama hivi na suti ya blue kama hii yangu na tai ina match, na upitwe tu na ubaki pale. Dada Mancha, praise the Lord. Amen. Hata usiposema amen, ukweli ni kwamba atafanya nini? Atapita. Bartimayo si angepitwa, lakini Bartimayo akasema hapana. Praise the name of the Lord. Kuna watu wapendwa watainuliwa kuliko wengine kwa sababu wamejua siri hii ya kwamba you are the one, wewe ndio utalilia muujiza wako, wewe ndio unatengeneza baraka yako. Yesu angepita. Sasa Yesu akasema, wale waliokuwa wanamwambia nyamaza, wakamwambia anakuita. Sasa ile story ya nyamaza ikapinduka ikawa he is calling you. Anafanya nini? Anakuita. Now listen to me. Bartimayo, Yesu anamuita na bado yeye ni kipofu, ataendaje? Yesu hakujali, alisema wewe kama unataka muujiza do what? Come. Bartimayo akastaga na yeye aka make way. Alisikia sauti iko pale, akang'ang'ana akafika pale. Yesu akamuuliza unataka kufanywa nini? Akasema my problem is one, nataka kuona. Praise the name of the Lord. Wengine wetu wanalia, lakini akifika akiulizwa shida yako unataka nikufanyie nini? Sema sijui kama ni hii ni nini. Karibu aulize Yesu ni nini? Ni kama Yesu ndiye ako. Praise the name of the Lord. But Bartimaeus was very clear, anasema I want to see. Nataka kuona. Now, hii swali ilikuwa ni awkward. Yaani anaona ni kipofu. Na namuuliza, alisema mwana wa Mungu nihurumie, amekuja anamuuliza na wewe unataka tukufanyie nini? Jesus wanted specifically asikie shida ya Bartimayo. Kwa mimi nataka tu kuona. Na tunajua venye ilitokea. Hapo hapo Bartimayo macho yake ikafunguka. Bwana asifiwe sana. Tuna Bartimayo wengi sana katika nyumba ya Mungu. Watadumu wakiwa Bartimayo wa waombaji, utadumu katika ile hali huko mpaka utakapojua siri ya Bartimayo. Bartimayo, praise the name of the Lord. Yeye hakugojea Yesu amtafute, yeye alitafuta Yesu. Yeye hakugojea, hakunyamazishwa na watu. Haleluya. Alisema mimi ndio ninajua kenye ninapitia. Na nashangaa wale watu ambao wanasikia aibu ati kwa sababu ya watu. Praise the, mimi ndio najua napitia nini. Washaneni na mimi ndio ninajua. Mimi ndio ninajua kukaa gizani inakaaje bila kuona nuru. Mimi najua kukaa bila kujua jua inafananaje. I am the one who understand that. Kwa hivyo sinyamazi. Haleluya. Sinyamazi mpaka nipate muujiza wangu. Yakobo akasema sikuachi mpaka utakapo nibariki. Haleluya. Tuko pamoja kanisa. Mwaka 2022 ni mwaka wa kuambia Yesu, I must create room for my miracle. Tengenezea muujiza wangu nafasi. Praise the name of the Lord. Na kusema ya kwamba ni nini ilisimamisha Yesu? It is the cry of faith. Nilikuwa ninajaribu kufikiria, praise the name of Jesus. Mtu ambaye ananyamazisha bahari, yaani bahari inanyamaza inatulia. Sasa mwana wa mtu mmoja tu kipofu ndiye anamsimamisha. The Bible says he stopped, Yesu akasimama. Hallelujah.
Si hata yule mama alikuwa anatokwa damu miaka 12. Siku moja tu Yesu amekuja kuitwa na Jairo, ati twende ukaponye mtoto wangu. Kwa hivyo mission ya Yesu ilikuwa ni kwenda nyumbani kwa Jairo. Lakini njiani mama akasikia, alikuwa ametoka nyumbani, nasema mimi naenda kutafuta muujiza wangu. Praise the name of the Lord. And the Bible says alipoona Yesu anapita na akajua anaenda kwa Jairo, Biblia inasema yeye alipenya tu katikati ya, alikuwa amesema mimi nikiuza hizi nguo nitapata muujiza wangu. Alipenya tu pap, akaguza nguo. Na Biblia inasema alipofanya hivyo Yesu akasimama, akauliza, akasema nimeguzwa. Akasema nimeguzwa. Kuna mtu ameniguza. Praise the name of the Lord. Paka my brother and my sister, utakapofika mahali paka Yesu asimame aseme kuna mtu ameniguza. Praise the name. This is what God is looking for. People who can touch him. Watu ambao wanaweza kumguza na imani. Si kwa nimesema wapendwa, Biblia imeandikwa huyu mama alikuwa ametokwa na damu miaka 12. Kwa hivyo alikuwa na historia, na Yesu alikuwa anajua hiyo historia. Na Yesu hakusimama kwa sababu ya historia, alisimama kwa sababu ya imani. That is what I'm trying to tell you. Hiyo ndio najaribu kukuambia. Sio ile historia ati unajua mimi sijui nizaliwa, sijui nimetoka wapi, nimepitia wapi, si unaniona. Anakuona lakini hataguswa na hiyo historia. Hiyo hadithi yako ni ya uchungu sana, ni ya huruma, hata mimi nakuhurumia, lakini haitaguza Yesu. Itaniguza mimi kama mchungaji, hata sisi tatuguza na tulie, na hata tuseme tutafunga tukuombee. Sababu ni inaguza kweli, lakini haiguzi Yesu. Yesu anaguzwa na imani. Una historia ya uchungu, lakini hiyo historia washada nayo sasa. Chukua hatua kama huyu mama, sema pamoja na historia yangu inaisha leo, sababu naenda kumguza Yesu. Praise the name of the Lord. That is what touched. God is moved, not moved by the obvious. He is moved by faith. Praise the name of Jesus. Now, katika Marko 6 tuko na hadithi nyingine moja. Namalizia. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Mara nyingi tumehubiri Zakayo kwa mambo tofauti kwa Injili, lakini leo wacha tuone Zakayo kanisani. Amen. Now, siku moja, hello, Yesu anapita Jericho tena. Na alipokuwa anapita, kuna mtu mmoja ambaye amesikia habari za Yesu, alikuwa anaitwa Zakayo. Na huyu Zakayo alikuwa amechukiwa sana kwa sababu Zakayo alikuwa ameajiriwa na serikali ya Warumi. Na Warumi ndio walikuwa wanatawala Israeli because they had taken over. Walikuwa wamechukua Israeli mateka, na kwa hivyo sasa Rumi ndio ilikuwa serikali ambayo ilikuwa inatawala Israeli. Walikuwa wameweka ushuru wa hali ya juu sana, sababu walikuwa wanawafinya Waisraeli, na ilikuwa ni lazima utoe nini? Utoe ushuru. By the way, unajua hata Kenya kila mmoja lazima atoe ushuru. Praise the name of the Lord. Walikuwa lazima watoe ushuru. Sasa kulikuwa na watu ni Waisraeli lakini wameajiriwa na serikali ya Rumi kutosha Waisraeli ushuru. Na sasa walikuwa corrupt. Walikuwa wanaitisha ushuru maradufu. Kumbuka kwanza ushuru ulikuwa juu sana, lakini pia wanaijumlisha, wanaitisha maradufu. Na sababu walikuwa na mamlaka, walikuwa wamesimamiwa na serikali ya Warumi. Kwa hivyo sasa lazima ungesikia Zakayo, naitwa nani huyu? Lazima ungesikia Zakayo. Zakayo akisema toa, lazima utoe. Hata kama unatoa na machozi, lakini unatoa. Kwa hivyo alichukiwa kabisa. Sasa huyu mchukiwa ni mshukiwa ama ni mchukiwa? Yote mbili. Hello. Akasikia kwamba Yesu anapita na akaamua, huyu Yesu ambaye amebadilisha ulimwengu, pengine anaweza kuhurumia watu kama sisi. Sababu yeye alijua anajichukia, lakini alijua akienda katikati ya watu hatamuona. Akaamua leo nataka tu nione huyo Yesu. Akaamua akatoka nyumbani akaenda kuona nani? Kuona Yesu. Sasa Zakayo alikuwa na shida. Biblia inasema alikuwa mfupi wa kimo. Praise God. Wale watu wafupi wanaelewa challenge ya Zakayo. Praise the name of the Lord. Watu warefu kama sisi na Baba John pengine tuweze kuelewa challenge ya, lakini Zakayo anaelewa challenge ya kuwa mtu mfupi.
Sasa huyu jamaa alipofika mahali Yesu alikuwa akipita, kumbuka Yesu hajakuja, akajua Yesu anapitia hapa, lakini kwa sababu alijua shida yake. Zakayo alikuwa na shida kama wewe. Hakuna mtu ambaye hana shida. Bwana asifiwe sana. I'm talking about spiritual, in spiritual terms. Every one of us kuna kitu ambayo anasikia hii kabisa, hii ndio inanizuia kabisa kuona Yesu vizuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe Zakayo. Haleluya, hakuna Zakayo hapa. Yaani mtu ambaye una ufupi fulani. Bwana asifiwe sana. Hakuna Mazakayo wamejaa hapa. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Mwambie hata ukifanya hivi bado kuna uzakayo somewhere. Sio nisaidie kuambia mtu. Hata uinue miguu bado kuna nini? Kuna uzakayo somewhere. Na hiyo sio shida. Shida praise, ni wewe kukosa kujua uzakayo wako. Huyu alijua uzakayo wake ni shortage, ni ufupi wa kimo. Sasa alipofika pale mahali Yesu anapitia hapa, akajua Yesu anapitia njia hii, akajua the only way to see Jesus is to deal with my challenge. Ikiwa nataka kuona Yesu katikati ya wao watu, nijue challenge yangu, niishughulikie kabla Yesu hajafika hapa. Aha, hamjasikia hiyo? Lazima nijue kile kitu inaweza kunizuia kuona Yesu, niishughulikie kabla Yesu hajafika. Kwa hivyo what can I do? Akajua the solution yangu ni kupanda juu ya mti. Kwa hivyo sasa alianza kutafuta mti. Bwana asifiwe sana. Hamjanisikia? Alianza kutafuta, lakini kumbuka anatafuta mti ili afanye nini? Aone Yesu. Bwana asifiwe sana. Nataka unisaidie kuambia mtu ni wakati wa kutafuta mti. Praise the name of the Lord. Tunataka kuona Yesu 2022. Ni wakati jeri ya kucaria muti. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. Ni wakati wa kutafuta nini? Haleluya. Akapata mti ambao ulikuwa ni mkuyu. Biblia inasema alienda akapanda akagojea Yesu akiwa juu ya mti. Sasa shida yako ni unagojea Yesu na hujajiandaa kumuona, hujadeal na nini na uzakayo wako, na unataka kumuona. Sasa anapofika unakuta kule alipita na hukumuona, kwa sababu hukujitayarisha kumuona. Kujitayarisha ni kufanya ni kudeal na uzakayo wako. Mimi najua uzakayo wangu, wachana na mimi, na mimi sijui wako. Praise the name of the Lord. Biblia inasema when Jesus came, wakati Yesu alifika pale ambapo Zakayo ako, Biblia inasema two things happened. One, Yesu aliona Zakayo na Zakayo aliona Yesu. Yesu na Zakayo wakaonana. Hamjasikia hiyo? Labda nikikaa hapa kwa miti mtashika vizuri. Praise the name of Jesus. Nasema nini? Ya kwamba wakati Yesu alifika pale na Zakayo amedeal na uzakayo wake, Yesu akamuona Zakayo na Zakayo akamuona Yesu. Kwa hivyo Yesu na Zakayo wakaonana. Praise the name of the Lord. Mimi natamani mahali ambapo Jeri na Yesu, natamani mahali ambapo Gashoka na Yesu, natamani mahali mimi na Yesu. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. That is what in ndio tunataka. Hiyo ndio mimi nataka. Mahali ambapo yeye na mimi tutaonana. Now, wakati sasa alionwa, akaambia okay, sasa nimekuona. Sasa Zakayo shu. Praise the name of the Lord. Already umeonwa. Kwa hivyo shida huhitaji kupanda juu ya miti tena. My God. I wish ningekuwa Kehancha, ile magemi ingekuwa hapa. Yaani nasema nini? Nasema hivi ya kwamba kuanzia leo uzakayo wako, you don't need any more. Hautahitaji tena kupanda juu ya miti ili uone Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo hii Yesu sikukuona tu, atakuwa ndani ya nyumba yako. Praise the name. Kwa sababu leo Zakayo, kwa sababu ulipanda juu ya mti, kwa sababu ulitayarisha njia, kwa sababu ulitengenezea muujiza wako nafasi, ulitengeneza njia Ya muujiza wako. Listen, nataka kusema kwamba Zakayo lazima angefanya kitu ndio Yesu aende kwake. Lazima ufanye kitu. Tutazungumza juu ya kutengenezea muujiza wako, baraka yako, nyumba. Mama alitengenezea nabii kanyumba, akaweka kitanda, akaweka taa, kasema huyu ni mtu wa Mungu. Kumbuka wakati huu wote Yesu alikuwa akipita, lakini hakufanya kitu. Mwisho kabisa, kunao hadithi katika kitabu cha katikati ya Biblia tunasoma kuhusu wakati fulani, I think that was in okay, Zakayo, hadithi yake iko Luka 19:13, lakini ya hii ingine ambayo nataka kuzungumzia iko katika Marko, ndio iko Mark 6:48. Now, mwisho sasa, wanafunzi wa Yesu wamechukua boat, wako baharini. Nataka tusikizane hapa. Praise the name of the Lord. Na wanapiga, Biblia inasema usiku katikati, usiku wa manane, kukatokea upepo na dhoruba na shida kubwa sana baharini. Walikuwa peke yao. Na wakaanza na Yesu alikuwa nchi kavu. Biblia inasema and Jesus was on the dry land. Na wakaanza kung'ang'ana kujaribu kupigana na hii mawimbi ambayo iko katika boti yao. Na Biblia inasema kwamba boti yao ilikuwa karibu inafika mahali inataka kuzama. Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwaona, hata kama alikuwa mbali, lakini Yesu akawaona. Yesu akaona shida zenye wanapitia. Yesu akaona kule kung'ang'ana wanang'ang'ana. Na Biblia inasema hivi. Hallelujah. I think wacha tusome hii. Hallelujah. Praise the name of the Lord. 47 inasema hivi, that is Mark chapter 6. Inasema hivi, Marko 40 na sorry, Marko 6 nasoma 41, 47 ama 47 inasema, na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Leo unasikia sasa Yesu ako nchi kavu na mashua iko katikati ya bahari. Sikia inasema akawaona wakitaabika. Anataka tupelekane na wewe. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa na mbisho, hata ilipata kama zamu ya nne ya usiku. Biblia inasema akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Angalia Biblia yako. Kwanza amewaona vile wanataabika, lakini Biblia inasema akataka kwa sababu hiyo kusumbuliwa na makasia na upepo haikuhitajika sana, si ndio iliguza Yesu. Sikiliza Biblia inasema nini? Umesika hiyo, akataka nini? Akataka kuwapita. Kwa msigari gani? 49 sasa. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, yaani wakapiga nduru, kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. Akapanda mle chomboni waliomo, upepo ukakoma, wakashangaa sana mioyoni mwao. Nataka kumalizia hapo. Now, nataka tuangalie pamoja na wewe. Akataka kuwapita mpaka walipopiga mayowe. Sio kama kuna mtu anashika hii. Angewapita, lakini wakapiga mayowe. Walipopiga mayowe, Biblia inasema ndipo akaingia ndani. Can you imagine sometimes mke wako italetwa na mayowe, duru, wacha tuseme duru, tutumie duru. Praise the name of the Lord. Yaani kama wangepiga nduru, walipomuona wakaona taka kuwapita, wakapiga nduru. Walipopiga nduru, Biblia inasema Yesu akafanya nini? Akaingia ndani ya chombo. Kwa hivyo Yesu aliingizwa kwa chombo na nduru. Hujashika hiyo. Yesu aliingizwa kwa chombo chao na nini?
Na nduru ile walipiga, yaani walichafua, walichomoa nduru moja. Mpaka Yesu akasikia hapana. Akafaa akaingia. Na Biblia inasema alipokanyanga ile chombo, yaani upepo ukakoma, kukawa shwari. Biblia inasema wakashangaa sana. Now, Kiingereza inasema they marveled. Kushangaa ni kusema nini? Walikuwa wanasema haya, ile shida imeenda wapi? Ile ugonjwa nilikuwa nayo imeenda wapi? Na kule kushota umeenda wapi? Haya. Haya. Kwani kushangaa ni gani? Brother Gashoka. Kushangaa si haya. Baba Wesley, haya. Haya. Imeenda wapi? Si nilikuwa nimesota tu jana. Na leo kumeendaje? Ya mshiki hiyo. 2022 ni mwaka wa kushangaa. Ala, kumeendaje? Yaani zile vitu zilikuwa zinasumbua 2021 zimeenda wapi? Mshiki hii. Praise the name of the Lord. Nasikia ndani ya moyo wangu kuna watu wanaenda kushangaa, na sio wao kushangaa, watashangaa na washangazane. Hallelujah. Wao wenyewe watashangaa na wengine washangae kwa sababu ya yale Mungu anafanya, na watakuja kukuuliza, ebu kuliendaje? Hallelujah. Si tulikuwa tunakaa room plot moja na wewe, na wewe ndio ulikuwa unataka kufungiwa nyumba kila mara. Kuliendaje ya kwamba sasa unakaa 3 bedroom na unalipa even in advance? Hiyo ni yangu, wachaneni nayo kama hiyo tu ni yangu. Praise the name of the Lord. Kuliendaje? Biblia inasema wakati aliingia ndani ya chombo walishangaa. Praise the name of the Lord. Na mimi nakwambia leo, tengeneza chumba. Yesu aingie kwa hiyo chombo. And I'm telling you, when Jesus steps in, Yesu akiingia hivi ndani, hiyo tu ndio tunahitaji. Praise the name of the Lord. Nimuone na yeye, nionwe, nimuone na yeye aingie kwa chombo, nishangae. Praise the name of the Lord. Kama kuna mtu ndani ya nyumba hii ana imani ya kushangaa na kushangazwa na miujiza ya Mungu next year, nataka usimame, kwa sababu leo tunaenda kupiga ile nduru ya kuguza Yesu. Tunaenda kumwambia Bwana katika jina la Yesu, I'm making room for my miracle. I'm making room for my blessing. I'm making room for my blessing. I'm making room for my victory. Natengenezea ushindi wangu na ni wewe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inategemea sasa wewe, are you going to be seen? Praise the name of the Lord. Time yetu ni mzuri sana. Nataka uchukue dakika kadhaa kwa jina la Yesu Kristo. Kama build sasa na uzakayo wako, mwambie Bwana nataka kukuona. Praise the name of the Lord. Wewe mwenyewe determine ni nini? Wewe ni mfupi. Where are you short? Wewe ni eneo gani ambapo kuna ufupi? Mwambie Bwana leo katika jina la Yesu, napanda juu ya mkuyu leo. Bwana Yesu, nataka nikuone katika jina la Yesu. Napiga sauti yangu Yesu, uingie kwa chombo changu. Yesu akiingia ndani ya chombo chako, mambo inabadilika, analeta mshangao katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana katika jina la Yesu Kristo, na kukaribisha kwa chombo changu. My God. Rebedebo sheke tarabo rimana bayaroma ya kontoriboshia rikita moyando robo sairi ya maekuta rima mama yondo romoko yondo. Inua sauti yako, mwambie Bwana wa mabwana katika jina la Yesu Kristo, nako seboro kontaraboka, na kukaribisha kwa chombo changu katika jina la Yesu Kristo, na kukaribisha Bwana wa mabwana. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Give me a better one. Inua sauti yako mbele za Bwana. Raise your voice to the Lord. Hallelujah. Raise your voice to the Lord. Inua sauti yako kwa Bwana. Mwambie today Lord, leo Bwana nakuhitaji kwa nyumba yangu kama Zakayo.
Taller.
Nakuhitaji kwa nyumba yangu.
Kama Zakayo, na kuhitaji katika chombo changu, kama wale wanafunzi wa Yesu, na kuhitaji kwa chombo changu, na kuhitaji kwa chombo changu, katika jina la Yesu. Nakubali Yesu ya kwamba siwezi bila wewe, nahitaji mkono wako, na kuhitaji Bwana uingie katika chumba changu. Ninatengeneza chumba kwa ajili ya muujiza wangu, kwa ajili ya baraka yangu, katika jina la Yesu. Nainua macho yangu na kutazama wewe, na kutazama wewe. Rekereberebolokolomoyando reketebe na moyokolobosaya rekete monakoyando robosayota reketereboyando matobonovosika tumazoka oketeme nomoyondo robosia reketeme nakoyondo robosika reketerebosakoya reketerereboyondo rekanomoyondo romosika reketebenomokoyondo reketemezabosaribakante kotebenovosekerebosayota. Yes! Yes. Yes. Rekaraba.